Mkoa wa Manyara ni mkoa wa pili kwa takwimu zilizotolewa mwaka huu, ni mkoa wa pili kwa kuongoza kwa matukio haya ya ukatili. Sisi kama mkoa tumejipanga vizuri, na kama una kumbukumbu tulishafanya mkutano mmoja mkubwa sana wa wadau kimkoa. Wadau kutoka kwenye halmashauri mbalimbali tulikutana pale na kujadiliana kwa pamoja. Kwanza kutoa elimu madhara ya ukatili ni nini, madhara ya unyanyasaji ni nini. Lakini baada ya hapo kwa umoja wetu tukazungumza sasa ni nini kifanyike ili kuweza kuondokana na haya masuala haya ya ukatili, sijui kulawitiana, kubakana, kufanya nini. Na kwenye ule mkutano kama utakumbuka kulikuwa na makundi mbalimbali, wawakilishi kutoka kwenye makundi mbalimbali. Kulikuwa na viongozi wa dini, kulikuwa na wazee wa kimila na jadi, lakini kulikuwa na watendaji mbalimbali, kulikuwa na vyombo vya ulinzi na usalama vilikuwepo pale. Na kulikuwa na watu wa bodaboda ambao bodaboda nao ni miongoni mwa watu ambao wanasemwa semwa sana kwamba pengine wao kwa namna moja ama nyingine wanahusika kubeba. Kwa sababu wengine wanasema niletee huyo. Kwa hiyo wanabeba, wanafikisha binti sehemu, anafanyiwa vitendo vya ajabu kama ni kubakwa kufanya nini. Kwa hiyo tulikaa, ule mkutano ulikuwa mzuri sana, na kutoka pale tuliweka maazimio yetu na tumekubaliana mwezi wa 12 huu mwishoni tutakutana tena ili kuweza kuona tumefikia wapi. Wenzetu wazee wa jadi na mila wale nao wana changamoto zake, ndio maana tuliwaita na wao tuliwapa muda mwingi tu wa kuweza kuongea, kwa sababu pengine wao badala ya kusaidia serikali kumalizana na haya matendo, lakini wao wana zile mila zao na desturi. Kama mtu akishafanyiwa matendo haya ambayo hayafai, pengine amebakwa, ana mila, wazee wa kimila wanamtaka arudi nyumbani wayamalize kimila. Kwa hiyo wanakaa, wanamsamehe yule aliyefanya matendo yale, wanalipana mbuzi, wanalipana ng'ombe, masuala yameisha. Kwa hiyo siku hiyo tulikubaliana kwamba hapana, kuna matendo ambayo, makosa ambayo kweli yanaweza kuhukumiwa kimila mila, lakini kuna makosa ambayo sasa hayafai tena kuhukumiwa kwenye njia hizi za kimila, bali makosa haya yapelekwe kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo ilikuwa ni mkutano mzuri sana. Lakini pamoja na mkutano ule kuna kamati ya mkoa ambayo tumeiunda ambayo sasa inashirikiana na ngazi za wilaya kuhakikisha kwamba masuala ya unyanyasaji wananchi wapate ule uelewa kwamba hiki kitu hakifai.